Nimekufuatilia sana kwenye Instagram yako kabla ya kuomba interview. Nimeona una mwezi kama mmoja na nusu uko na Alikiba unafanya naye mazoezi. Tuambie ilikuwaje yani Alikiba kutafuta mkaanza kufanya mazoezi au unafahamiana naye before ndio mmeanza kufanya mazoezi sasa hivi au imekuwaje?
Ya, Alikiba sina mwezi naye mmoja, nina kama miezi naye mitatu sasa hivi ya tangu nimeanza kumtrain ile serious kabisa. Lakini mimi kukutana na Alikiba nimekutana naye mwaka jana. Haikuwa rahisi sana mimi Alikiba kuweza kunipokea na kuwa karibu na mimi. Lakini kabla ya kukutana na Alikiba mpaka kupata nafasi, mimi nilikuwa nina urafiki na meneja yake Aidan Chale, ambaye namshukuru sana. Aidan Chale alikuwa rafiki yangu sio chini ya miaka 5 au 6 tangu mimi nimeanza kazi hii. Lakini unajua nilikuwa nikimuomba Aidan Chale, tafadhali nahitaji nimtrain Alikiba. Aidan Chale akaniambia, bwana, muda ukifika tutakuchukua kwenye kampuni, umeona bwana, lakini sasa siwezi tu kukuchukua moja kwa moja ukamtrain Alikiba ikiwa bado hatujafahamu uwezo wako mkubwa wa kuweza kudili na msanii mkubwa kama Alikiba, nidhamu yako, kwa sababu utakapokuwepo karibu na Alikiba vile vile kutakuwa kuna siri nyingi za kampuni utakuwa unaweza wewe kuzifahamu. Sasa tunataka tujue kama je, wewe utakuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa watunzaji wa siri za kampuni vizuri, kwa sababu mbali na kuwa msanii lakini pia ni mkurugenzi wa Kings Music, kwa sio mtu mdogo, kwa lazima pia tukuamini zaidi. Kwa nimechukua sio chini ya miaka 3 4, na hiyo miaka 3 4 sio kama nilikuwa nawe kwa karibu na Alikiba, hapana. Alikiba mimi simuoni, umeona bwana, mimi nilikuwa niko na Aidan Chale tu, ananifahamu, niko naye, ananipa moyo hivyo. Sina miaka 3 4 baada ya hapo mwaka jana, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Aidan Chale pia ndo akaweza kunikutanisha na Alikiba. Yeah.
Kwa hiyo Denzel, Alikiba hasa yeye anafanya mazoezi ya aina gani? Kutanua kifua, tumbo, anapiga kata tumbo au anatanua ile shoulder yenyewe anasema, au ni mazoezi gani ambayo anafanya Alikiba?
Anafanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza mwili, kubuild muscles. Kwa unapozungumzia mazoezi ya kubuild muscles, maana yake unazungumzia mwili mzima. Yeah, anataka kuongezeka.
Anataka kuongezeka. Anataka awe bodybuilder.
Yeah, anataka kuwa na mwili fulani wa kisanii, yani wenye muonekano umekatika katika, umekaa vizuri zaidi. Yeah.
Tangu umeanza kumfanyisha mazoezi kuna mabadiliko yote ambayo umeshaona bila shaka, na ni yapi hayo? Ndani miezi mitatu je, mabadiliko yatakuwepo tu?
Yeah. Mabadiliko makubwa sana, ndio maana kila siku ya Mungu bado nipo naye yeye, kwa sababu anaona matokeo mazuri. Na nafikiri kwa watu ambao wanamfahamu King wameweza kuona matokeo, wanamfuatilia sana kila siku ya Mungu. Kwa matokeo ni mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Naye pia ananipa muda wake mzuri tu na anakaa na ananisikiliza pia.
Ndio.
Yeah, kwa namshukuru sana.
So nina swali la kizushi. Alikiba anakulipa sababu wewe ndio ulitafuta hii nafasi. Alikiba anakulipa kama kawaida?
Ya, mimi ananilipa, so Alikiba ndio analipwa na kampuni ya Kings Music ndio ananilipa.
Kings Music.
Ya, na mbali tu na kunilipa, analipa mshahara, lakini vile vile naenda kwa King pia ananilipa mpaka hela mafuta, ananipa kila siku ya Mungu. Ya, kwenye gari yangu. Anajua kama tena nahangaika na maisha, kwa ananizingatia sana.
Yeah, niliona pia tata walikuletea mpaka tuzo bwana.
Hawakuniletea tuzo, ila mimi walinituma niende nikapokee tuzo kwenye zile tuzo za Tanzania Music Awards.
Tanzania Music Awards.
Kwa hiyo waliniagiza kwa sababu wao kwa bahati mbaya siku hiyo walikuwa hawapo. Lakini walinituma meneja Aidan Chale na yeye mwenyewe mkurugenzi wa Kings Music Alikiba, wakaniambia bwana, endapo sisi tutakuwa hatupo, basi wewe kwa niaba ya kampuni utatakiwa kwenda kutuwakilisha pale ya, na kuongea chochote kama itatokea tumepata tuzo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kama pia itatokea tujapata, basi wewe nenda katuwakilishe pale.
Sawa.
Yeah.
Hili swala limekuwa linajirudia sana kwa baadhi ya wasanii. Wakienda kufanya mazoezi gym lazima wajirekodi sana video, wapige pige picha na nini.
Yeah.
Ila huwa inatokana na nini? Kwa sababu wewe pia ni mkufunzi wa masuala ya watu wafanya mazoezi, unaweza kujua inatokana na nini?
Unajua tunapokwenda gym tunakwenda kutengeneza muonekano mzuri wa kimazoezi. Na muonekano mzuri wa kimazoezi huwa unajiuza bwana bro, biashara, matangazo bwana, wale ni wasanii, you understand? Lazima watengeneze muonekano uonekane, mtu ajue, kwa sababu ujue unapofanya mazoezi kaka, mtu anapojua uko mazoezini anakuona wewe unajitambua kimwili, kiakili na kiafya pia.
Yeah.
Kwa hiyo hata kuna watu pia inakuwa rahisi sana kuja kuinvest kwako, kwa sababu anajua huyu mtu anajitengeneza mwili, kwa hiyo baadaye atakuja kuwa pesa. Kwa hiyo pia anajiuza kwa namna moja ama nyingine, kuonesha mwili wake akiwa yuko gym kwamba jamani, nimeanza mazoezi. Kwa hiyo in case of anything, jueni kwamba mimi najitambua kiafya, kimwili na kiakili pia.
Yeah.
Ya kwao ni nzuri, sio kitu kibaya. Kujirekodi ni nzuri kwa sababu unaonesha watu namna gani unaijali afya yako na unajipenda pia. Yeah.
Mimi ninavyofahamu ukiwa unafanya mazoezi kwa mara ya kwanza, mwili ndio unakuwa hujauzoesha.
Yes.
Afu siku ya pili itabidi ufanye tena ili mwili uzoeshe.
Yeah.
Niambie shida Alikiba ilikuwa wapi wakati ushafanyisha mazoezi leo, kesho unaendelea naye ratiba, ugumu ulikuwa wapi?
Kwa kifupi, Alikiba pia ni mtu wa mazoezi. Unajua yule ni mcheza mpira na kila siku ya Mungu Alikiba huwa anacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo pale anatoka uwanjani ndio tunaingia gym. Kwa hiyo sikuona ugumu mkubwa sana kudili na Alikiba kwenye mazoezi kwa sababu yeye pia ni mwana mazoezi. Kwa hiyo alikuwa swala gumu sana. Yeah.
Niliona kwa sababu video moja kama mnabishana bwana, hii 10, hii sio 10, tuendelee.
Sometimes unajua kuna akili huwa inachoka na mwili pia huwa unachoka. Kwa hiyo unaweza ukakuta yeye anakuambia bwana mimi nimemaliza round, nataka amalize, lakini kumbe bado mimi trainer ndo nakuwa najua. Kwa hiyo anakuwa ananikumbusha, ah bwana tumemaliza bwana, tushapiga tatu bwana. Mbona wewe unasema hivi? Nakwambia bwana bado hatujapiga tatu, ila round ya tatu ndo round ya mwisho. Kwa hiyo nakuta tunabishana, anakuambia tayari, mimi namwambia bado. Kwa hiyo lakini kikubwa ni ananisikiliza mimi trainer. Kwa hiyo mabishano yapo kwenye mazoezi ya.
Yeah. Ni mbishi kweli kweli lakini.
Hapana, sio mbishi, huwa ananisikiliza, lakini kuna wakati huwaga tunabishana tunapokuwa tumekosea. Hesabu kuna sometimes mimi mwenyewe kweli nakuwa nakosea, yeye anapiga ameshafika 8, mimi namwambia 6 au 7. Ushaanza kuona unakuta pale anakasirika, inakata.
Inakata sana hiyo.
Wewe ushafika 8 unaniambia 6. Muangalie bwana. Kuwa makini. Hivyo kwa na yeye pia ananikumbusha majukumu yangu.
Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuseme kama unalipwa na kampuni ya Kings Music, msanii unasimamia ni Alikiba tu. So wasanii wengine labda wakitaka kufanya kazi na wewe kuwasimamia kwenye mazoezi vipi?
Ni jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Alikiba mkurugenzi wa Kings Music hajawahi kunifunga. Wao waliniambia Denzel Trainer unakuja kuwa trainer wa Alikiba official, lakini ikitokea kuna wanafunzi wengine wasanii wanataka wa train, nenda kwa train kwa makubaliano mazuri, hakikisha kwamba hawakuumizi, unafanya kazi yako nzuri, unawapa matokeo mazuri. Msanii yoyote wewe unamtrain, lakini hakikisha tu kwamba muda wa Alikiba uko pale. Muda wake unakuja unamtrain, muda wake ni huu, hakikisha uwepo pale kwa muda wa Alikiba. Kwa fanya training zako zote, lakini hakikisha muda wa Alikiba upo pale. Hajanifunga kabisa, nafanya kazi na mtu yoyote. Yeah.
Pia Harmonize naona anafanya mazoezi ya mwili.
Yeah.
Alikiba anafanya mazoezi ya mwili. Kwa kipindi hichi ambacho wao wote wameshaanza kufanya mazoezi, mwili upi ambao unaona kabisa umekubali kabisa, yes, huu mwili sasa hivi sasa ni wa kibiashara. Tunazungumzia mwili achana brand zao. Upi ambao umekaa kibiashara kati ya mwili wa Alikiba sasa hivi na Harmonize tangu ameanza kufanya mazoezi?
Kiukweli kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana watu wake, kila mtu ana mapenzi yake kwa mashabiki na mabosi zake ambao wanampa deals. Kwa hiyo kuna upande huo wa biashara zao siwezi kuziingilia sana kwa sababu sizijui, lakini unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine labda kampuni itamtaka yeye Harmonize kwa sababu ya muonekano wake, na pia kampuni nyingine itamtaka Alikiba kwa sababu ya muonekano wake. Kwa hiyo siwezi kusema mwili huu mbaya au mwili huu mzuri kulingana na mahitaji ya wao ambao wanataka kuwapa dili kibiashara, ndio inategemea mwili huu wanauona mzuri au sio mzuri. Kwa hiyo kwenye upande huo naomba nisiingilie sana. Wao mabosi wanataka kuwapa biashara ndio wanajua kipi cha kuchagua. Yeah.
Lakini mili yao unaionaje wewe?
Mwili yao mizuri, wote wana mionekano mizuri ya kimazoezi bro. Wote wana mionekano mizuri ya kimazoezi. Mwili huu unawezekana sio mzuri kwako, lakini kwa mtu mwingine ukawa mzuri. Unajua, unawezekana ukawa sio mzuri kwako, lakini kwa mtu mwingine ukawa mzuri. Kwa hiyo pengine hata yeye pia kuna watu wake ambao wanaona mwili wake mzuri, na King pia kuna watu wengine wanamuona mwili wake mzuri, na kuna watu wengine wanaona sio mwili mzuri. Unajua huwezi kuridhisha kila mtu, binadamu sisi kakangu ndo tulivyo kwenye maisha.
Ndio.
Yeah.
Baadhi ya wasanii kama Shilole na Baba Levo, mashabiki zao wanawashambulia sana kutokana na mionekano ya mwili wao. Vipi wewe ungewashauri nini kuhusiana na miili yao, na wafanye mazoezi au wa train waweze kupungua au wajiweke sawa kisanii na nini, unaionaje?
Umeniuliza swali zuri na wakati sahihi. Mtu kama Shilole bahati nzuri ashanipigia simu. Nafikiri wiki iliyopita, Mungu akijalia wiki ijayo nitaanza kumtrain. Kwa atakuja gym. Yeye nashukuru hilo. Kwa umeniuliza wakati sahihi kabisa. Unajua bwana, mazoezi ni akili, mindset. Wewe mwenyewe ufanye maamuzi, uamue kwamba mimi sasa hivi na ukataa mwili wangu. Nataka kutengeneza mwili wangu, nataka kujenga mwili wangu. Ndio mazoezi yanataka hivyo bila kuforsiwa na mtu. Kwa hiyo ukiona mtu anakuforce njoo njoo mazoezini, ujue bado na pia akili yako inakuwa iko tayari wewe kufanya mazoezi. Kwa hiyo nitakuwa nakutesa. Wewe mwenyewe mwili wako ukubali, akili yako ikubali na maisha yako yakubali kwamba sasa hivi mimi naamua kufanya mazoezi. Ukatae mwili wako, ukatae hali yako. Ndio mazoezi yanataka hivyo. Hivyo utaweza kufanya mazoezi vizuri.
Sawa.
Yeah.
Ila mwisho Denzel, nisikuchoshe.
Yeah bro.
Kuna kuwa na taarifa kwamba wale wanaoenda gym sana wanachukua sana wanawake za watu kutokana na wanawake wanapenda mionekano hiyo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hizi taarifa zina ukweli wote, na kama hazina ukweli, kwa nini hizi lawama zinakuja kwenu nyinyi sana watu wa gym, mnachukua sana wanawake za watu, madem za watu na vitu kama hivyo?
Kwa kifupi bwana, kwa kweli unalolisema na hilo swali mimi nimewahi kusikia lipo, lakini unajua hizi ni hulka. Kuna watu wengine sio matrainer gym kiukweli. Kuna matrainer wapo ambao wana behave vizuri sana, kwa sababu kuna matrainer wengi hapa Tanzania wazuri ambao wanajitambua, wanatambua kazi yao, wapo. Lakini unajua kutongoza au kutembea na mwanamke, hiyo ni huruka, ni tabia ya mwanaume, sio tu watu wa gym. Kiukweli nisiwe muongo, kuna watu wengine wako maofisini mabosi, lakini wanatembea na wafanyakazi wao. Sasa je, Ni magym trainers, lakini wako mabosi ofisini wameoa, lakini bado wanatembea na wafanyakazi wao maofisini. Kwa hiyo tabia ya wanaume ipo hivyo, kutongoza ni tabia ya wanaume, lakini kikubwa tu tunachokiangalia sana ni kulinda heshima ya mtu ambaye unamtrain. Kama mimi binafsi yangu huwa siwezi kwenda nyumbani kwa mwanamke kumtrain kabla sijaongea na mume wake. Siku ya kwanza kama mwanamke anataka mimi nimtrain, na hakikisha kwamba wanafunzi wangu wote kama ni wanawake, utaona hata kama mtu atawauliza, bwana, una mahusiano na mume? Yes, naomba niongee na mume wako. Nitazungumza na mume wake, lakini vile vile natakiwa nionane na mume wako, anione, akubali kama kweli wewe unatakiwa mimi nije nyumbani kwako nikutrain, afu anipe ruhusa, mimi ndo naanza kukutrain wewe. Asipokubali basi. Lakini swala la kutongoza kwa wanaume ni jambo la kawaida tu, lakini huwa unalinda heshima, asiwe mke wa mtu, asiwe mtu mwenye mahusiano. Yawezekana pia kuna mwanamke naye pia anataka mahusiano, you understand? Kwa hiyo huwezi kumzuia mwanamke kuwa kwenye mahusiano na mtu. Kwa hiyo sio tu kama magym trainer, kiukweli hiyo ni dhambi kubwa, lakini pia kuna watu wa maofisini pia wameoa na pia wanatembea na wafanyakazi wao, lakini vile vile kuna watu wa maofisini pia wameoa wanakuja kutembea na wake wengine huku nje. Kwa hiyo sio tu magym trainer bro, hiyo ni zana tunaomba ife kiukweli, na pia matrainer waheshimiwe kwa sababu ishakuwa kazi kubwa inapata maisha pia. Ya kuwa watu wanaheshimu kazi yao, matrainer wanaipenda kazi yao. Nashukuru matrainer wengi sasa Tanzania sasa hivi tumeanza kuona mwanga, tunaanza kukua kibiashara zaidi, kujitambua, na wengine wana familia kwa ajili ya kazi hii ya kufundisha watu. Kwa hiyo Mungu aendelee kutubariki, atusimamie pia kazi zidi kukua kakaangu.
Hii hapa tano bwana. Bana, ni mtu wa gym anaitwa Denzel Trainer, anamfundisha mazoezi Alikiba, ameshakupa ratiba. Alikiba ni jioni, mtu wa mwisho kabisa kutoka mazoezi ya mpira, Alikiba anafuata. Hii hapa ilikuwa ni YouTube ya East Africa Radio. Kama una comment yoyote kuhusiana na hichi tulichozungumza na Denzel Trainer, issue ni simple, tuachie comment yako hapa chini kupitia YouTube ya East Africa Radio. Fika mbali zaidi kwa mitandao yetu ya kijamii kama Instagram East Africa Radio, Twitter @earadiofm na Facebook /EastAfricaRadio.